Bwana Juma Jux ameoa bwana. Hayo yayawi yamekuwa, hiyo ndo habari ambayo imethibitika. Lakini bwana, kuna maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza hapa kwamba je, ndoa ile ni ndoa ya aina gani ambayo imefungwa pale? Ni wazi kuwa Jux ni mtoto wa Kiislamu na Priscy naye alikuwa mtoto wa Kikristo, lakini amebadilishwa na jina lake amelitaja hapo Hadiza Mkambala, yani ameslim, amekuwa Muislamu. Lakini sasa wasiwasi unakuja kwamba ile ndoa inaonekana ina mazongzong kwa sababu cha kwanza kabisa tukio la ndoa huwa tunaonyeshwa shehe anatia ubani, anashikishwa mikono. Hiyo ndo posti ambayo wengi wanategemea. Kwa mfano kwa ndugu zetu wa Kristo, wao wanaonyesha ile ishara ya kuvishana pete au wakiwa kanisani pale kwenye madhabahu. Lakini sasa kwa Jux picha zote zipo, lakini ile haipo. Watu wanahusisha sana na kiki. Kuna kwa jicho la tatu ukijiuliza kwamba inaonekana kabisa ile ndoa pengine haikuwa ya Kiislamu pase. Wengine wanashuku kwamba huenda ni ndoa ya kiserikali kwa sababu Priscy katoka kwenye familia ya wasomi, yani sio tu jambo rahisi yeye kubadilisha dini kwa kijana wa kibongo ambaye sio kwamba ana mahela hivyo kwa zidi wao. Of course Nigeria ni nchi ambayo kama Tanzania tu dini kuu ni ya Kikristo na Kiislamu, lakini huwa kuna uhasama mkubwa kule kati ya dini hizi mbili, hivyo kubadilisha dini ni jambo gumu mno. Ikitokea imefanyika hivyo basi kuwe na sababu maalum. Pengine sasa ni wazi sasa tutegemee picha, tuone shehe anachoma ubani turidhike, lakini The Hint tunahisi kabisa kuwa hii ndoa pengine ilifungwa kiserikali na kwa aibu kabisa familia ya Jux ikaona iwekee kama vile imefungwa Kiislamu, wakasherehekea Kiislamu, lakini nyuma ya pazia vyeti vimesainiwa kwa njia ya kiserikali kabisa. Hilo ndio ambalo ninakuchana sasa. Na wewe kama umeona kuna tatizo hapo kwenye ndoa ya Jux bwana, comment hapo chini tushare pamoja ili tuone wao watafunguka vipi.